Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Kwa hiyo unataka kunilaumu mimi kwa kumkosa kwako Tula, si ndio?
Mimi ni shabiki wako mkubwa. Kwa hiyo sasa kuna wakati nitahitaji vyombo vyako kwa upendeleo maalum.
Nataka kuoa. Mke mpya ataongezwa katika nyumba yetu hii. Naomba umtafutie gauni.
Nisamehe Nusura, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana Duma, hata iweje.
Shabani, Shose,
Shoti.
Shoti. Cheche yuko wapi?
Yuko dark room.
Dako hapa.
Ana kazi nyingi, haruhusiwi mtu kwenda kufungua mlango. Lulu, Mwanga.
Shoti, ni mara ngapi nimekuambia usifungue mlango, mwanga unaharibu picha, eh? Lulu. Mambo vipi?
Hatimaye nimekupata. Nimekuja kufuata picha zangu.
Ndo namalizia.
He? Yaani bado hujamaliza?
Bado.
Ulikuwa unangoja nini kuniambia?
Nilikuwa nasubiri nizimalize.
Mimi nilijua utanipigia simu. Alafu uje nyumbani kwangu ili tupige picha nyingi zaidi.
Kuna shughuli nyingi za kufanya.
Shughuli zipi?
Unajua kuna mambo mengi yanaendelea.
Lakini Cheche,
Shoti.
Cheche, nimekusikia ukiongea.
Lulu, tunaweza tukafanya mazungumzo wakati mwingine.
Shoti hana shida.
Shoti, unaweza ukaangalia wateja wanaoingia? Tafadhali.
Sawa Cheche.
Naenda kufunga mlango.
Hapana. Sikia. Naomba nimalizie kutengeneza hizi picha, sawa? Alafu nimalizie za kwako. Wewe unaweza kwenda.
Vizuri. Kwa sababu sidhani kama kuna mwanamke hususan kama mimi anaipenda kazi isiyomalizika.
Nitamalizia kazi yako.
Natumaini utafanya hivyo kwa sababu una kazi ya kufanya. Kwa heri mpenzi. Ila leo umependeza.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante. Mwanaidi alisema kwamba ulikuwa unahitaji kutengeneza kucha.
Kweli? Hapana bwana.
Yupo hapa muuza urembo. Karibu.
Bwana, hichi ndicho kilichomleta hapa. Afu mimi nitatembea na watoto. Mkoke na Maua, twendeni.
Mashallah, hakika umependeza. Na ujue siku zote huwa inachosha sana kufanya kazi kwa kuzingatia utimilifu. Lakini hata hivyo pia sikudhani kama ungeweza kulizungumzia ile mpenzi, kwa sababu wewe unahitaji kitu zaidi ya nguo. Nikiwa na maana kwamba wewe unahitaji mbawa, maana wewe ni malaika.
Lakini hata hivyo fundi, unajua huyu anahitaji zaidi nguo. Tufanyie tuondoke.
Ah, upotevu ulioje! Aha. Farida lilichukuliaje hili?
Kwanza hata hakulifurahia jambo lenyewe.
Linachoma na wala sidhani kama atakuja kwenye harusi. Mwanga mkubwa yule. Hivi ni kwa nini mzee akumweka nje ya uzio na kumpa shamba lililo mbali?
Fundi na wewe.
Ila hatuwezi kujua. Ah, lakini haya ndiyo maisha. Ah, karibu kae.
Lakini hata hivyo fundi, usimtishe sana bwana maskini Nusura. Unajua ndio mke mwenza tena huyu. Ndiyo.
Mungu asiruhusu. Maana afadhali ya yeye, sijui mimi mpenzi, sijui yeye atakavyoweza kumudu. Ila nyeupe, nachukia nyeupe. Kwa nini nisijaribu kitu kipya? Nataka kufanya kitu fulani hivi tofauti. Aha, nilikuwa nafikiria kitu kama nyekundu.
Wewe una wazimu wewe. Si angalau basi iwe ya kijani.
Ah, ila huwezi kuwa bikira. Kwa ninavyojua mimi rangi nyeupe inavaliwa na bikira. Niambia kitu mpenzi. Wewe sio bikira. Lakini mshukuru Mungu kwa sababu mzuri kama wewe umeumbiwa kupendwa.
Naona hamna mtu anayekujali.
Cheusi, nakupenda Cheusi.
Nakupenda pia.
Wewe ni barafu wa moyo wangu. Cheusi, Cheusi, Cheusi.
Cheusi. Cheusi.
Cheusi.
Cheusi.
Cheusi.
Cheusi. Nini kinaendelea hapa?
Sabrina amemleta huyu muuza urembo
Ili iweje?
ili anihudumie.
Muuza urembo akuhudumie wewe.
Cheche alikuwa ananichua miguu tu.
Toka. Nenda bwana.
Unafanya nini Cheche? Mamangu ndo ameandaa hii.
Kwa hiyo unataka kumlaumu mama yako, si ndio?
Hakukuwa na chochote kinachoendelea hapa. Wewe unajua ni kiasi gani mimi nataabika? Na sio rahisi kuwa katika hali kama hii. Ungenijali basi angalau kidogo.
Kwa hiyo unataka kusema mimi sikujali, sifanyi hivyo, si ndio? Eh?
Ndiyo Cheche.
Hunijali.
Samahani Cheusi. Unajua najaribu kuifanya biashara yangu iendelee. Kwa hivyo itakuwa inashughulisha sana yani.
Yaani hiyo ndio sababu inayokufanya wewe usinijali mimi hata kidogo, Cheche.
Hapana. Nitajitahidi kufanya hivyo kuanzia sasa. Nitakuwa nakujali. Kweli. Kabisa yani. Aha. Nini tena unataka sasa?
Bidhaa zangu nimesahau.
Chukua vitu vyako uondoke hapa. Fanya haraka bwana. Nenda. Nenda bwana, vipi?
Kwaherini jamani.
Toka!
Mama.
Nusura mwanangu.
Sijakuona muda mrefu mama.
Hata mimi pia hata siamini macho yangu mwanangu.
Nimefurahi sana.
Haya, ngoja nichukue hii ndoo twende nyumbani. Nikupeleke nyumbani.
Acha mama nitakusaidia. Mama, unanifurahia?
Mwanangu, furaha yako wewe ndio furaha yangu mimi.
Ni mwanaume mzuri.
Namkumbuka enzi za ujana wake. Alikuwa mfanyabiashara mzuri siku zote. Alikuwa na mvuto.
Bado ana mvuto mama, na ni mtu mwema pia.
Lakini mwanangu, uko tayari? Wewe unajua kwa huyo Kizito ana wanawake wawili tayari.
Nitaweza mama. Isitoshe nampenda sana Mwanaidi, yule mke wa pili.
Na huyo wa kwanza vipi, mbona umzungumzii?
Hey. Mama, nasikia na jeuri huyo.
Lakini pengine kwako wewe kuwa mke wa tatu kawa ndio imekuwa bahati kwako. Manake wanaume ndivyo walivyo. Wanasema mke wa kwanza hudumisha nyumba, mke wa pili hukuza biashara, na huyo wa tatu ndio pambo la chumbani. Unaweza kuwa ndio wewe mwanangu. Naona moto wangu umefifia kidogo, ngoja nikachukue kuni hapo kwa jirani. Ya, jamani mama, yani kwa kuwa shida yangu mimi wengine nyewe hamna shida. Leo mimi, kesho yeye. Nakwambia.
Mama, nahitaji uje kwenye harusi yangu.
Mwanangu, si unajua mimi na baba yako hatuelewani kabisa.
Usijali kabisa kuhusu baba mama. Kwanza nitahakikisha hata kuwepo na hata kugusa kabisa. Naomba wewe ndio unisimamie. Hizi ni zako mama, utazihitaji. Jinunulie hata gauni basi.
Mwanangu, hapa wapi hapa nitanunua hata gauni jamani.
Nitakusaidia basi.
Inabidi uwepo pale kwa ajili yangu mama.
Mwanangu, wewe unajua kwamba roho yangu kwako wewe ni nyeupe kabisa. Wewe unajua.
Asante sana mama. Dua zako ni muhimu sana maishani mwangu.
Sikia. Hiyo kazi unafanya tu lakini mimi sikulipi.
Wewe si ndio umevunja mwenyewe?
Ya, sasa wewe bila kuanzisha ugomvi unafikiri mimi ningeivunje?
Ah, wewe una hela, una lolote. Sasa Cheche, mimi nataka niwe mpiga picha maarufu sasa hivi.
Unataka kuwa mpiga picha?
Hey.
Jaribu kama unataka.
Nitajaribu, afu nakuchukulia wateja wako wote.
Ah, wewe thubutu uchukue mteja wa mtu.
Nini? Hiyo ndio njia rahisi ya kujipatia vidosho, vidosho vingi.
Mwacha upuuzi huo.
Lakini Cheche, unajua nini? Mimi nashangaa sana. Wewe una mvuto, una lolote afu sijui unafanyaje fanyaje bwana. Au ndio kwa sababu umetahiriwa?
Unaelekea wapi huko sasa?
Unajua nini? Mwanamume akitahiriwa anapata wasichana wengi. Nadhani hiyo ndio tofauti.
Tofauti niliopo, Dafu wewe ni bonge nyanya. Domo zege. Uvutii, unategemea utachukua vidosho. Eh?
Wewe nitukane utakavyonitukana. Lakini utafiti wangu mimi nimegundua wanawake wanapenda wanaume wenye mazunga masafi.
Sikia kwambie, wewe mpumbavu kweli wewe. Ukishatairiwa unakuwa huna zunga.
Mimi kuna demu mmoja nilikuwa nachukua zamani. Anasema kabisa kwamba anapenda wanaume wasiokuwa na mazunga.
Dem gani?
Zamani.
Dafu umechanganyikiwa wewe.
Sasa hebu niambie, hiyo ndio siri ya mafanikio yako?
Wewe unajaribu kuongea nini kwanza?
Lulu. Yaani anakupenda kwa sababu umetahiriwa?
Sikia nikwambie. Sitaki kuongea kitu chochote na wewe kuhusu Lulu.
Yaani unashindwa kumsaidia rafiki yako kupata majibu ya maswali yake anayofanyia utafiti.
Wewe kama unamtaka Lulu, mchukue tu. Mimi keshanishinda. Ananichanganya tu.
Kwa umeamua kuachana naye.
Inawezekana ndio kawa hivyo yani.
Lakini unakubali kwamba wewe umetahiriwa na wanaume waliotahiriwa wanakuwa viwembe.
Sikia nikwambie. Mimi sioni tofauti yoyote. Sawa. Lakini kama unaona kuna tofauti, kwa nini wewe usifanyie tohara? Kwa nini usiende ukatahiriwe na wewe?
Mimi bado nafanya utafiti.
Utafiti nini?
Ila utakuwa mpiga picha.
Una lolote unaogopa kutahiriwa tu.
Wewe angalia vitu hivi. Cheki mambo hayo.
Ah. Lakini tumeshasema tulipane, sawa? Alafu sikia. Hii nakulipizia. Tumemaliza ugomvi.
Wewe bwege kweli wewe.
Tumemaliza ugomvi, sawa?
Poa, hamna noma.
Haya.
Oho, Duma, nahitaji fadhila kwako. Hebu tuingie ndani tuzungumze. Chukua hivi. Ile kule, hiyo hapo, hizi spika.
Hivi hali hii itaendelea mpaka lini?
Nini?
Hali ya mimi kudaiwa na wewe?
Angalia kijana. Kwanza wewe una bahati. Kwa sababu kama usingenijua mimi, saizi ungekuwa unaozea jela wewe. Lakini kwa sababu wewe ni DJ maarufu, nimeacha mbwa wakalale. Lakini nimekuja kuchukua fadhila zangu. Kuna tatizo hapo?
Na ni mara ngapi utakuja kwa hili?
Ah, nani ajuae? Pengine sitokusumbua tena.
Kwa hiyo umeamua kuchukua vyombo vyangu vya muziki, si ndio? Halafu mimi
Tena ilikuwa nikwambie wewe uwe DJ, utaweza?
hii sio halali kabisa, sio halali kama umefanya.
Sio halali. Duma, kukubali mali ya wizi ni halali? Ha? Hebu chukua hivyo vyombo haraka.
Chukua hivyo, tusipoteze muda hapa.
Sawa, chukua tu.
Twende, twende, twende.
Chukua fresh tu. Ila mimi sifanyi DJ, DJ mimi sifanyi.
Sawa. Nasikitika sana kwamba hutoweza kuwa DJ. Maana ingekuwa vizuri sana kuwepo kwako pale. Sote tukasherehekea.
Sherehe gani hizo?
Harusi ni sherehe bwana. Eh? Asikwambie mtu.
Harusi gani tena hiyo?
Kwani wewe ulikuwa hujui? Binti yangu Nusura anaolewa. Fala wewe. Bwege bwege.
Wewe mzee.
Achani.
Sema basi.
Harusi mbea. Amesemaje?
Wewe. Bwana gani tena wewe? Wewe. Ehe, tupe mchapo kwanza.
Manusura, unamwonaje binti yako?
Yaani hata siamini jinsi alivyopendeza leo. Amependeza sana.
Na kuwa mke wa tatu.
Hapo unashirikiana naye jamani. Ndio, tutabanana kwa kizito eh. Ha. Mwenzangu hapo wawili kwa bei moja. Sasa tutafanyaje?
Shoga yangu, tutaweza kuwa mke wa nne?
Ndio, mtafanyaje sasa?
Makichupa tulipika kwa namba 4. Kinyume chake ningetaka wanaume watatu bibi kuweza kumfurahisha.
Yaani Julieta ni katili.
Haya, msikilizeni matrona heshima.
Mama, achana nao wapumbavu tu hawa. Priscilla, yani sisi wapumbavu? Tafadhali sana, umesikia? Tena usitufuatilie. Usitufuatilie bibi, ishia hapo hapo upo.
Mwambie shoga yangu.
Wewe jishaue. Mama, tutahakikisha binti yako anakuwa na furaha tena sana. Usimsikilize huyu minywele.
Haswa kabla hajafika kwenye ndoa.
Hivi jamani, hamwezi kuona jinsi gani Nusura anavyobadilika kwa bi harusi mrembo ndani ya macho yenu?
Ng'ang'ang'anga.
Shoga yangu, samahani. Sikilizeni niwaambie shoga zangu. Huyu Priscilla ana wivu, hana lolote. Kwa macho na nadhani utafikiri ataolewa yeye. Kelele kama nini?
Hey, unalo bibie.
Sema kweli, ujua inahuzunisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio hivyo, tunaachana na rafiki yetu.
Lakini Julieta, siendi kokote, bado nitakuwa niko hapa hapa.
Lakini Nusura, mimi nahisi kama itakuwa tofauti kwa sababu utakuwa hakuna tena mabinti hapa.
Sana. Tutamkosa tu shoga yetu Nusura.
Ehe, shoga zangu niwaambie kitu. Shoga yetu anaolewa, inabidi tusherekee. Hii ni sherehe, sio mnakaa tu kama maboya.
Umeona?
Sherekeeni bwana.
Mnadhulumu masharubu, mnachanga masharubu, mnatapeli masharubu.
Ana malele mwali wangu ana malele. Anamkia. Ana malele mwali wangu ana malele. Anamkia. Ana malele. Anamkia. Anamkia. Ana malele. Anamkia. Ana malele. Anamkia. Ana malele. Anamkia. Ana malele. Anamkia.
Nikapiga moja kama nikamwambia usicheze na masharubu, nitakuondoa duniani. Kwisha habari yake.
Duma.
Hivi hivi tu. Yaani hivi hivi tu Nusura unaolewa. Ngozi yangu bado umeivaa wewe Nusura.
Duma, samahani.
Kuna sherehe hapa.
Hivi nini ungepata muda kuniambia?
Nilitaka kukwambia Duma.
Hebu nifahamishe maana sifahamu kabisa. Nifahamishe.
Hapana, hapana Duma. Sio sasa hivi.
Usiniambie ulichokihisi, sicho ulichokihisi. Unajua tu ulichokihisi Nusura.
Duma, huyu ni mama yangu.
Mama, nampenda sana binti yako. Siwezi kuishi bila yeye. Yaani bado tunaendelea na hii ndoa.
Ndio anaendelea nayo. Unasemaje?
Kuna nini hapa? Ama huyu kenge anafuata nini hapa? Hebu mtoe. Toa nje.
Hapana baba.
Toa takataka nje.
Sawa, mimi naondoka.
Toa nje. Subiri Nusura, subiri.
Mimi naondoka, najua.
Subiri. Toa takataka.
Naondoka, najua tena.
Cheleko cheleko bwana harusi wenye wivu waumie bwana harusi, jamani tufurahie. Cheleko cheleko bwana harusi wenye wivu na walie, tucheze. Siku imefika tufurahie, shangwe na vigelegele.
Bwana, vitu vingine bwana, lakini pia unapendeza.
Siku imefika tufurahie, shangwe na vigelegele. Wapambe wako wapi? Mawimbi wako wapi? Mashoga wako wapi? Majirani wako wapi?